Wakiongea katika kijiji cha Paboro Walengo Usonga wakati wa mazishi ya Mama Rosa Atieno Amoth, mamake kaimu mkurugenzi wa matibabu Daktari Patrick Amoth. Orengo kwa upande wake alisema kuwa Raila Odinga ndiye kigogo wa siasa, si ukanda wa Nyanza pekee bali pia nchi mzima, hivyo anahitaji heshima.
Tuwe na heshima kwa kila mtu, iwe tuwe na watu ambao wanaheshimiana katika sehemu hii ya Nyanza na Western na Kenya nzima. Kiongozi wetu Raila Amolo Odinga ana heshima na hatutakubali kamwe watu kuja na kusema mambo za kashfa.
Gavana Orengo alisema serikali kuu na zile za kaunti zinapaswa kushirikiana ili maendeleo yaweze kupatikana na pia kurahisisha kazi.
County governments pia ishauri serikali kuu na shirikisho hizo zichukua nao pamoja, najua tunaweza kujenga Kenya nzima.
Kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi alisikitika kuwa kuna baadhi ya watu ambao wameanza kuupinga uongozi katika eneo la Nyanza, hali inayoelekea kutatiza shughuli za maendeleo.
Any such rebellion is going to be crushed, going to be crushed convincingly. If you feel you have got the capacity to challenge ODM, please go ahead and form your party.
Wandayi aliutoa wito kwa serikali kuu kumthibitisha rasmi Daktari Patrick Amoth kuwa mkurugenzi mkuu wa matibabu badala ya kuwa kaimu kwa muda mrefu, kwa sababu ameonyesha anaiweza kazi hiyo.
I suppose that the Public Service Commission and the Ministry of Health will do the necessary to confirm you as the Director General of Public Health. You cannot continue acting in that role forever. And this is the opportune moment for them to confirm you that position, which you are overly qualified for.
Frederick Wambua, Undugu TV.